Kumaanisha nguvu ya kifalme ije mabegani mwako kwa jina la Yesu, ije mabegani mwako. Mwaka huu sio wa kupitwa, mwaka huu sio wa kupitwa, mwaka huu sio wa kupitwa, mwaka huu sio wa kupitwa. Miguu iliyozuiliwa kumiliki kwa jina la Yesu, kamata upako, hiyo miguu ikaanze kukamata. Biblia imeniambia pale panapokanyaga nyayo zenu mmepewa na Bwana. Miguu inakuwashawasha, miguu inazuiliwa kumiliki, miguu inazuiliwa kumiliki ardhi yako, kumiliki biashara zako, kumiliki maeneo yako. Pawa ya kifalme ije juu yako, ije juu yako, ije juu yako. Mikono yako imezuiliwa kumiliki na kutawala, nguvu za kifalme zije juu yako. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, kuna nguvu ya kifalme. Ukamiliki hilo duka kubwa, ukamiliki biashara kubwa, ukatawale, ukatawale, ukatawale. Waliokuondoa kwenye duka lako ili wamiliki wao, kwa jina la Yesu, pawa ije juu yako, kwa jina la Yesu. Kuna mtu uliondolewa kwenye duka lako, duka likayeyuka ovyo ovyo, kwa jina la Yesu lazima urudi kwenye kulimiliki. Pawa ije juu yako, mikono yako inapata nguvu ya kumiliki, ya kumiliki duka, ya kumiliki biashara. Unaanzisha biashara zinaharibika, unaanzisha biashara ieleweki. Upako wa kifalme, wa kifalme, wa kifalme, wa kifalme, wa kifalme, uje, uje juu yako hapo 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 hapo. Kuna watu